Baada ya kumalizika mashindano hapo jana tarehe 24 ya mbio za riadha taifa hapa Mwanza katika viwanja vya Sumba, basi ni kwamba rasimu ya katiba ambayo tulisubiria, rasimu hiyo ya katiba sasa nimekabidhiwa rasmi, nimeipokea. Kwa hiyo sasa ninaahidi mimi kama ambaye ni rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania pamoja na kamati yangu tendaji, kinachofuata sasa rasimu hiyo ni kuifikisha kwa wanachama ili sasa wanachama waisome na sasa tuweze kuitisha sasa mkutano mkuu ambao sasa utabariki mambo yote yaliyoandikwa humo au kuyakataa au kubadilisha. Kwa hiyo sasa kinachofuata hapo ni mkutano mkuu. Naambia wanachama sasa kwamba wadau, document hizi zitawafikia mapema iwezekanavyo ili waweze kuzisoma, na niwaombe sana wazisome kwa umakini ili basi siku ya mkutano mkuu waje na hoja ambazo ziko sahihi kama jinsi rasimu ya katiba watakavyokuwa wameipitia kwa umakini mkubwa, kwa sababu ni kitu kikubwa, ni kitu kinahusu wadau wa mchezo wa riadha Tanzania nzima. Kwa hiyo tukisoma kwa umakini mkubwa, tuone ni wapi pana mapungufu, ili basi katika mkutano mkuu tuweze kufanya marekebisho na kupata sasa katiba ambayo ni bora zaidi, ambayo ndio wadau wenyewe wameipendekeza. Katiba hii wadau wenyewe wa riadha ndio waliotoa mawazo yao ambayo wanataka iwe. Kwa hiyo kupitia katiba, rasimu ya katiba hii ambayo itakuwa katiba kamili baada ya kupitishwa na mkutano mkuu, nadhani mambo yatakuwa mazuri kwa sababu maoni yao ndio yamezingatiwa katika katiba hii. Kwa hiyo yatakuwa mambo mazuri sana.
Mimi naitwa Wilhelm Gidabudai, nilikuwa katibu wa kamati ya marekebisho ya katiba. Nafurahi sana leo kukabidhi kazi ambayo tulikabidhiwa, lakini leo natoa tu shukrani kwamba nawashukuru sana Chama cha Riadha Tanzania ikiongozwa na rais wetu Silas Sangi pamoja na wasaidizi wake, lakini vile vile kwa kutuamini na kutupa hii kazi. Niseme tu kwamba katika rasimu hii yote tuliyoandika ni yale yaliyopendekezwa na wadau. Wadau sio wanariadha, ni wadau wote, yoyote mwenye mapenzi. Kwa hivyo tunafurahi kupewa nafasi hii, kuaminiwa, tumefanya kazi na niwashukuru sana tena wanakamati wenzangu wote, wote tumefanya kazi kwa bidii, na nishukuru sana serikali kwa kushirikiana sana sisi na sisi pamoja na Chama cha Riadha. Nadhani hii katiba itakuwa ndio mwanzo wa kupata medali. Hatimaye tukiwa na katiba safi, basi mwaka kesho, mwaka kesho kutwa hatutakuwa tunaongea mambo ya katiba, tutakuwa tunaongea mambo ya kwenda Olimpiki na kupata nini? Na kupata medali.
Mimi kwa jina naitwa Alfredo Shahanga, ni mjumbe wa Shirikisho la Riadha Tanzania, hususan kamati ya ufundi, na hivi punde tumepokea rasimu ya katiba ya Shirikisho la Riadha Tanzania kutoka kwenye kamati ya marekebisho ya katiba ambayo iliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Shirikisho. Tumefurahi kwa jambo hili kukamilika kwa sababu siku zote katiba ndio sheria mama inayoongoza kazi yoyote ile. Kwa hiyo mapungufu ambayo yalikuwa kwenye katiba tuliyokuwa nayo, naamini kwamba kama atakuwa imeondoka itasaidia sana kuondoa matatizo ambayo ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa inakwamisha shughuli nyingi hasa katika mambo ya uongozi na katika utendaji wa shughuli za shirikisho kwa ujumla. Kwa hiyo katiba kama imeboreka itasaidia pia hata shughuli za shirikisho kuboreka na itasaidia hata kuleta ufanisi katika kupata wanariadha bora na hatimaye kuleta mafanikio katika mchezo mzima wa riadha. Katiba ndio chombo mama kinachoongoza shughuli zote za utendaji wa chombo chochote. Panapo kuwepo na mapungufu kwenye chombo kile ambacho ndio kinaongoza sheria na utendaji wa chombo, hiyo tu peke yake ni tatizo ambalo kuwepo kwa changamoto kama hiyo inafanya baadhi ya shughuli muhimu kwenye shirikisho ambazo zingeweza kufanyika na kuboresha mafanikio ya shirikisho hususan maendeleo ya riadha na kupandisha viwango vya wachezaji. Hiyo inapoondoka inakuwa ni fanikio kubwa ambalo shirikisho siku zote ndio tunatamani tufike huko.
Kwa majina naitwa Luiza John, ni mjumbe wa Shirikisho la Riadha Tanzania ambaye anatokea Nyanda za Juu Kusini. Leo tumekabidhiwa rasimu. Nadhani rasimu ni mashine ya kukiongoza chama. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kamati iliyochaguliwa na wale waliochagua kamati ya rasimu, na pia kwa kufanikisha hii rasimu na kuikabidhi kwenye shirikisho.
Ili nayo shirikisho sasa iangalie, ipembue na iweke mezani ili ianze kutumika. Nadhani lengo na madhumuni ya rasimu ni kuweka mambo sawa katika shirikisho. Nadhani watu wengi walikuwa wanatarajia sana kupata rasimu ambayo inaeleweka, rasimu ambayo inawagusa wao. Kwa hiyo nadhani sasa huu utakuwa ni mwarobaini wa wao kuunywa ili waweze kupona na tuweze kupata wachezaji wengi, washiriki wengi watakaoweza kuwakilisha mashindano ndani na nje ya nchi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.